Habari ya leo mpendwa wetu, nikukaribishe tena katika kipindi chetu kingine cha darasa na Dr. Faraja kwa kupitia channel yetu ya FEYpassion. Na leo ninapenda tuzungumze kidogo kuhusu afya ya usingizi. Nimekuja kujifunza kwamba watu wengi sana kumbe hawafahamu kuhusu maradhi yanayohusiana na usingizi au usingizi wa afya unamaanisha nini, na watu wengi sana pia wanapata matatizo kama hayo. Kwa hiyo nikasema labda tuongee kidogo kuhusu afya ya usingizi ili mtu uweze kufahamu, halafu baada ya hapo utaweza ukamsaidia na mtu mwingine. Sasa katika sehemu yetu ya kwanza ninapenda nizungumze, tunapozungumzia usingizi sahihi kwa afya yako tunamaanisha nini? Hiyo ndio itakuwa sehemu ya kwanza. Kwa Kiingereza tunaita health sleep pattern. Ina maana unakuwa unalala usingizi ambao ni mzuri kwa afya yako. Sasa kuna vitu vitatu vikuu ambavyo unatakiwa kuvifahamu kuhusu usingizi wa afya, usingizi mzuri au usingizi sahihi kwa afya. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufahamu ni kwamba unatakiwa kulala kwa muda sahihi. Kuna vyama vikubwa vya usingizi duniani kama ambavyo kuna vyama vya sukari, vya presha, vya moyo, pia kuna vyama vya usingizi. Vinafanya utafiti kuhusu masuala ya usingizi na maradhi yanayotokana na usingizi, na wamerecommend muda sahihi ambao kila mtu anatakiwa kulala, ambao nitakwambia. Lakini pia unatakiwa kuwa na usingizi ambao una mwendelezo sahihi, usingizi usio katika katika. Yaani sio unalala baada ya masaa 2 unaamka unalala tena. Tunasema a continuous sleep. Hilo ni jambo la pili. Mimi nimesema kwa Kiswahili usingizi wenye utulivu au mwendelezo sahihi wa usingizi. Lakini pia ni muhimu sana kuwa na mzunguko sahihi wa usingizi. Mzunguko ya sahihi wa usingizi maana yake ni nini? Unalala saa ngapi na unaamka saa ngapi? Yaani hizi ni component tatu za usingizi sahihi. Muda unaolala, unalala masaa mangapi? Unalalaje? Unaamka amka usiku au unalala mfululizo? Lakini cha tatu, kila siku unapoenda kulala una mzunguko sahihi kwamba saa 4 ni muda wa kulala, saa 10 ni muda wa kuamka, saa 5 ni muda wa kulala, saa 12 ni muda wa kuamka. Ule unaitwa mzunguko wa usingizi. Unao huo mzunguko sahihi? Hivyo ndio vitu vitatu ambavyo mtu lazima uvifahamu ili uweze kuwa na usingizi wa afya. Sasa tunapozungumzia muda wa kulala, tunazungumzia jinsi ambavyo vyama vikubwa vya usingizi kulingana na tafiti mbalimbali zilizofanyika, unasemaje kwamba huu ndio muda sahihi wa mtu kulala? Sasa muda wa kulala, muda unaoshauriwa kulala ili kuwa na afya njema unatofautiana kulingana na umri wa mtu. Kwa hiyo watoto chini ya miaka 18 huwa wanashauriwa kulala kuanzia masaa 14 mpaka masaa 20. Unaweza ukakuta vitabu vingine au sources nyingine zinazungumzia masaa 17, masaa 18, na wale hasa wa chini ya mwaka mmoja wanalala mpaka masaa 18 mpaka 20 kwa siku kwa ajili ya ukuaji mzuri wa afya. Lakini watoto wa chini ya miaka 7 wanashauriwa kulala muda usiopungua masaa 10 katika siku. Actually wengi wanashauriwa kulala masaa 10 mpaka 12 kwa siku. Kwa anakuwa na yale masaa 10 ya usiku, halafu ana yale masaa lisali moja au masaa 2 ya kupumzika wakati wa mchana. Ile inashauriwa kabisa kwa watoto chini ya miaka 7. Lakini kuanzia miaka 8 mpaka 18, ambao watoto wengi unakuta ndio kipindi cha ukuaji wa haraka na wako shuleni, inashauriwa mtoto asipunguke masaa 10 pia, lakini yeye inasema ni 8 mpaka 10, masaa 8 mpaka 10. Sasa watoto wengi wanapunguka hata hayo masaa 8. Unakuta mtoto anaenda kulala saa 5 usiku, anaamka saa 11 asubuhi, wengine saa 10 ili aweze kuwahi shuleni, au wengine mashuleni kuna waliokuwa wananiambia wanaamka saa 10 usiku kuenda kwa ajili ya preparations na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo unakuta hata yale masaa 8 yanayoshauriwa kwa watoto hawa chini ya miaka 18 unakuta hayapati. Ile sio nzuri kwa afya yake. Kwa watoto chini ya miaka 18, kwa sisi wazazi, walimu au wote ambao tunahusika na malezi ya watoto, tujitahidi walale si chini ya masaa 8 ikilazimika sana, lakini panapowezekana basi wapate masaa yote 10, na nitakwambia faida kwa nini mtu anashauriwa kulala masaa yote haya, nitakwambia mbeleni. Kwa watu wazima sasa, kuanzia miaka 18 na kwenda mbele, inavyoshauriwa mtu unatakiwa kulala ili uwe umelala usingizi wa afya ni masaa 7 mpaka 9. Masaa 7 mpaka 9, hayo ni masaa mazuri kwa mtu mzima kuweza kupumzika, hata wale wazee. Ukiangalia age group zote hapo katikati watakwambia masaa 7 mpaka 8, 7 mpaka 9, 8 mpaka 9, lakini haitapungua hapo. Unapolala chini ya masaa haya, inawezekana labda unajiumiza au kuna namna ambavyo afya yako haiendi sawa. Mbeleni huko nitazungumzia pia tafiti mbalimbali zilivyohusianisha maradhi ya sehemu mbalimbali na muda unaolala, unatumia muda gani kulala, ili uweze kufahamu umuhimu wa kulala kwa muda sahihi. Kwa hiyo component ya kwanza ya usingizi mzuri nimesema ni muda sahihi wa kulala. Watu wazima isipungue masaa 7, watoto masaa 8 mpaka 10, inapowezekana fanya masaa 10, inaposhindikana angalau yasipungue masaa 8. Kwa wale wadogo kabisa ambao wako nyumbani yanazidi masaa 10, yanafika mpaka masaa 18 mpaka 20, na tunafahamu of course watoto wanalala sana. Kwa hiyo ndio component ya kwanza. Component ya pili ambayo nilizungumzia ni mwendelezo au utulivu wa usingizi. Ile kulala tangu ulipoingia kulala mpaka kuamka bila kushtuka shtuka au kuamka amka katikati ya usingizi. Sasa napenda ufahamu kwamba usingizi wa kawaida kabisa huwa una stages 4 ambazo sitaweza kuzisema kwa sababu ni kidogo ni complex. Labda kama nitakuwa naongea kwenye forum ya medical people ninaweza nikazitaja hizo stages, lakini fahamu tu kwamba usingizi una hatua 4 ambazo ni za muhimu tangu ulipolala mpaka unapo, yani hiyo ni kama ukilala usingizi wa kwanza unapita hatua 4, alafu inarudia inarudia inarudia. Sasa ili uwe na mzunguko sahihi, mzunguko mmoja wa usingizi lazima uwe na hizo hatua 4. Sasa ili uwe umelala usingizi mzuri au usingizi wa afya inavyoshauriwa, unatakiwa uwe na mizunguko sio chini ya 3 mfululizo. Yaani upitie hizo stage zote 4 sio chini ya mara 3 mfululizo kabla hujaamka. Na ndio maana kwa mtu ambaye anashtuka shtuka usiku, ina maana anakuwa anakatisha hizi stages. Labda ameanza stage ya kwanza, ya pili, kabla hajafika stage ya 3 ameshaamka, anarudi tena kulala, anaanza stage ya kwanza, ya pili, inakatishwa, anarudi analala ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, anashtuka. Ile inapunguza quality ya usingizi. Na labda niseme hii kulala, yani kuwa na kulala ule mzunguko wote uliokamilika wa usingizi, yani ulale zile stages zote za usingizi, inaamua sana quality ya usingizi uliolala. Yani quality ya usingizi wako, au niseme ni thamani au uzuri wa usingizi uliolala, unategemeana sana umeenda mizunguko mingapi ya hizi stages. Kwa hiyo hii ni component ya muhimu sana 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 ambayo inazungumzia quality ya usingizi ambao unaupata. Na kuna maradhi mengi ambayo yanaweza labda yakachangia mtu kushindwa kupata usingizi wa mfululizo. Kuna watu ambao wana maradhi ya moyo huwa wanakosa pumzi usiku, kwa hiyo anajikuta ameshtuka. Kuna watu ambao wana maradhi ya kibofu cha mkojo, hawezi kutunza mkojo, kwa hiyo anaamka amka usiku. Kuna watu ambao wana kisukari, saa nyingine kisukari kinaweza kikakusababisha kuamka amka usiku, ukiwa na mawazo, msongo wa mawazo mengi na vitu kama hivyo. Lakini pia kushiba sana. Ukishiba sana unashindwa kupata usingizi mfululizo, yani tumbo linakuwa liko bloated, au hata ukilala na njaa inaweza ikachangia. Ni vitu ambavyo vina uwezo wa kuchangia wewe kushindwa kupata ule usingizi wa mfululizo.
Na hii ikakusababishia kutokuwa na good quality, usingizi wako ukakosa good quality. Kwa hiyo nimesema usingizi, quality ya usingizi inategemeana sana na umelala, umeweza kupitia stages ngapi za usingizi, ambazo hizo stages nitazizungumza labda kwenye mada nyingine, lakini unatakiwa uzirudie mara nyingi nyingi, ulale mfululizo, usiamke amke katikati. Naamini nimeeleweka, kwa sababu saa nyingine huwa ninaongea vitu afu ninahisi kama naenda too deep wakati nilitakiwa nibaki nisiende deep sana. Component ya tatu kama nilivyosema ni ile sasa rhythm ya usingizi wako. Kila siku unalala saa ngapi, unaamka saa ngapi? Sasa napenda pia ufahamu kwamba miili yetu kwa ndani, yani sisi sijui niseme ndio fahamu zetu au ndio akili, zimeumbiwa saa. Kuna saa, there's a clock inside you. Kuna saa ndani ya mwili wako ambayo hiyo saa mwili wako ndio unajifunza kuifuatisha. Na hii saa inahusiana sana sana na muda gani unalala, na muda gani unaamka, na muda gani unafanya mambo mengine. Na ndio maana utaona mtu ukitoka ukisafiri ukaenda nje ya nchi labda, huwa inatokea kwamba unafika kule afu unashindwa kulala kwa sababu unakuwa umebadilisha masaa. Ina maana unakuwa umepishanisha ile saa yako ya ndani na ile saa iliyokuwa katika mazingira. Kwa hiyo tunapozungumzia rhythm ya sleep, sleep rhythm kwa kitaalamu inaitwa circadian rhythm. Kwa hiyo unatakiwa kufahamu kwamba ile saa yako ya ndani huwa ina yasoma mazingira yako, halafu inakutengenezea ratiba. Napenda sana ufahamu hiki kitu. Saa yako ya ndani huwa inayasoma mazingira yako, inasoma activities zako, halafu inakutengenezea mzunguko wako wa siku. Sasa watu wengi ambao hawana ratiba maalum ya kulala, hana muda maalum wa kulala, hana muda maalum wa kuamka, unakuta hii sako yake haiko sawa. Kwa hiyo ni kama saa yake ya ndani haijajipanga, haijui, haina ratiba. Haina ratiba yoyote. Sikiliza, ukiwa ni mtu ambaye umezoea kujiwekea alamu kuamka saa 10, utafanya siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Baada ya hapo ikifika saa 10 kabla hata alarm haijakuamsha, wewe mwenyewe utakuwa umeshaamka. Kwa nini? Saa yako ya ndani inajifunza kwamba muda huu huyu anatakiwa awe ameamka. Kwa hiyo ukifika ule muda, hata kabla ya alarm haijafanya chochote, tayari saa yako ya ndani inakuamsha. The same kama umeshajizoesha kwamba wewe ikifika saa 4 unaenda kulala. Kila siku saa 4 unaenda kulala. Ikitokea saa 4 siku hiyo umechelewa, uko mahali sijui nini nini, utajisikia ule uchovu wa usingizi. Kwa nini? Kwa sababu saa yako ya ndani imeshajifunza kwamba huu ni muda wa huyu mtu kulala, anatakiwa awe amelala. Kwa hiyo inakuandalia mazingira ya kukutengenezea wewe usingizi. Kwa hiyo ni muhimu sana ili kuwa na usingizi wenye afya, uwe na muda wa kulala, lakini pia uwe na muda wa kuamka. Sasa nimeangalia jinsi ambavyo wanashauri jinsi ya kufanya hiki kitu. Inachoshauriwa, hebu una fix muda wako wa kuamka kila siku. Labda wewe kila siku unaamka saa 12:30, una ufix ule muda. Halafu unajitahidi kupanga muda wako wa kulala ulingane na masaa ambayo yanashauriwa kitaalamu. Kwa kama umefix muda wako wa kuamka ni saa 11:30, kwa hiyo ina maana kila siku unajua by saa 4 utakuwa umeshaenda kulala. Kama umefix muda wako wa kuamka ni saa 1, kwa hiyo unajua by saa 5 labda utakuwa umeshaenda kulala. Hivyo ndio ambavyo inashauriwa. Sasa kuna vitu ambavyo vinaweza vikashirikiana na saa yako ya ndani, vitu vya kwenye mazingira ambavyo vinaweza vikashirikiana na saa yako ya ndani kukusaidia wewe kuipanga ratiba yako vizuri, hasa kwa upande wa usingizi. Vitu hivi ni pamoja na mwanga, yani mwanga. Mwanga una affect sana sana hiyo circadian rhythm, ile saa yako ya ndani. Lakini pia temperature, kama kuna joto au kuna baridi, vile pia vina affect sana mzunguko wako wa ndani. Lakini pia kitu kingine ni sauti au kelele. Kwa hiyo mwanga, Sauti au kelele, lakini pia na joto au baridi vina affect sana your circadian rhythm. Kwa hiyo tunavyoendelea nitakuelekeza ni namna gani ambavyo unatakiwa kuviweka hivi vitu ili viweze kukusaidia wewe kupata usingizi wa afya. Kwa hiyo kwa sehemu yetu hii ya kwanza, haya ndio machache ambayo nilikuwa nimekuandalia. Ufahamu component tatu za muhimu za usingizi wa afya ili uweze kujua kwanza usingizi, tunapozungumza usingizi wa afya, mtu anapozungumzia usingizi mzuri kwa afya yako anamaanisha kitu gani. Lakini nitaomba ufuatilie sehemu ya pili pia ili uweze kujifunza maradhi mbalimbali ambayo yanatokana, yani ni maradhi ya usingizi, sio vitu ambavyo usingizi unasababisha, kwa sababu kuna magonjwa ambayo ya usingizi wenyewe, lakini pia kuna magonjwa yanayosababishwa na kutokulala na usingizi vizuri. Kwa hiyo nitaongea kwanza magonjwa ya usingizi yenyewe ni yapi, ili ujijue kama wewe ni mmojawapo ambaye una matatizo ya ugonjwa wa kukosa usingizi au wa kutokulala usingizi mzuri, ili uweze kutafuta matibabu. Halafu baadaye mbeleni ndio nitakufundisha maradhi yanayotokana na kutokuwa na usingizi mzuri. Ninawashukuru sana, asanteni, karibuni na Mungu awabariki.